Watu wawili watatu wanakaa na hesabu.
Ni wao wenyewe washukuru.
Hawa wako na nguvu ya kupiga hiyo kura na wako na nguvu ya kuchunga hiyo kura na wako na nguvu ya mwenzao akinyang'anywa hiyo kura, nchi iwezi endelea. Sasa ikijitokeza mtu mwingine, na tunaomba na kila mtu sahii Kenya anasema, can't we have somebody different mwenye anaongea mambo ya uchumi, mwenye anaongea, kwa sababu najua nchi yetu sio nchi stagnated. Ukienda kwa hizi government policies, hakuna nchi imefanya research kuliko Kenya. Tuko na Vision 2030, tuko na Agenda 4, tuko na development policies katika kila sekta ya health, ya afya, ya elimu, ya mazao, kila sekta. Hakuna nchi iko na document kuliko sisi. Mpaka inasemwa, sijui kama ni kweli, ndugu yetu anaweza ongezea, nchi kama kina Singapore na Malaysia walikuja kuomba documents za maendeleo kutoka nchi za Kenya.
Ni kweli Kenya
Kwa hivyo kitu tumekosa ni visionary, mtu ambaye anaona mbali na ile ku implementation na kutekeleza ile vitu tuko naye.
ni utekelezaji.
Na huyu kiongozi mwenye anakuja unajua kusema kupiga siasa ni rahisi sana. Kutengeneza uchumi inataka akili ya hali ya juu sana. Lazima kuwe ni mtu ako na background ya kazi, ya development, pengine amerun NGO, amerun kampuni kubwa kubwa, ako na policy ya kusaidia nchi. Atakapojitokeza, Agnes, mimi nakuambia Wakenya ni progressive people, watu wako sharp, wako na akili, watamuona na watamchagua.
Na ni kipi hicho ambacho kimemzuilia huyo aliye na hayo maono na aliye na ujuzi huo ambao pia hayo yote ambayo umetoa, ni kipi ambacho kinamzuilia kujitokeza? Naona Abel anataka pia kuzungumzia swala hilo la Gen Z kuchukua kura, kuwa na nguvu na uwezo na haki ya kidemokrasia kufanya maamuzi na kumleta yule kiongozi aliye na hayo maono ambayo amekuwa akijitokeza kupigania.
Asante sana. Jambo la kwanza ningependa kukubaliana naye kwamba Kenya ilipopata uhuru 1963 1964, Kenya ilikuwa mbele sana ukikompea na zile nchi ambazo tunaita Asian Tigers. Ametaja Singapore, Malaysia, tulikuwa mbele yao, walikuwa wanakuja kutafuta ile blueprint ya maendeleo. Lakini ule msingi ambao tulipata katika wakati wa uhuru ulikuwa msingi mbaya. Ndio maana ukiangalia, ukilinganisha Kenya na Burkina Faso ambaye amesema ni kwamba Burkina Faso imebarikiwa na progressive leaders. Ukisoma historia ya mtu kama Sankara, hiyo miaka alikuwa akiwa ameshikilia usukani wa uongozi wa Burkina Faso, alikuwa na idea kama the empowerment of women, kuwaweka katika nini serikali, jambo ambalo tumeanza kushughulikia juzi juzi tu. So ukiangalia hatujafikia kile kiwango
Na bado hatujafikia hitaji ambalo linahitajika kikatiba.
Tumefikia mbali, lakini ufisadi inanyonya.
yeah.
Kwa mpangilio tuko sawa, lakini kwa ndio.
Bado kuna ulegevu. Lakini kwenye utekelezaji ni tofauti
No.
So ukiangalia sasa Traore ni kama anafuata nyayo za nani? Za Sankara. Kwa hivyo wamebarikiwa kukuwa na progressive leaders. Sisi tuko na shida zetu. Aliyeshika usukani baada ya uhuru wa nchi yetu alianza kwa kunyakua, anashika gari, anaweka mafuta, anaendesha mahali mafuta yanaisha, anasema ni shamba yangu. Ndio maana siku hizi unapata kuna watu waliotoka Mlima Kenya wakaenda kujipata Bonde la Ufa sababu ya mashamba yao kunyakuliwa na familia moja. Tusingependa kutaja familia yote katika runinga, lakini hii ni historia ambayo tunaijua. Ndio maana tumekuwa na shida ya mashamba kwa muda mrefu sana katika nchi yetu. Tulishika msingi wa ufisadi tulipopata uhuru. Aliyeingia baada ya rais wa kwanza pia alikuwa na ulegevu wake, kulikuwa na shida. Aliyejaribu kutuweka katika barabara ama njia ya usafi, kupigana na ufisadi, kuendelea kiuchumi ni rais wa tatu, Kibaki.
kiuchumi.
Kibaki alifanya kazi. Tunapofanya ranking, I'm an historian so we do ranking. Kibaki still stands as the best president this country has ever had. Ndiye ako number 1. Akifuatiwa karibu na Uhuru Kenyatta. Number 3 ni Moi. Sasa shida iliyoko ni kwamba number 4 ni Kenyatta mzee. Okay? Ruto kwa sasa ako namba 5. Lakini hajamaliza, akimaliza tutamrank.
Atawekwa kwenye jedwali.
So huo msingi ambao tulipata ndio umetuletea shida. Hapo ndipo Asian Tigers walitupita wakaenda mbele. Sasa hata tukienda huko ni kama ushafika, ukifika Singapore saizi hata uelewi uko wapi, ni kama uko Marekani, pengine umefika China, lakini sisi bado tuko wapi? Uko ndani ya msitu bado wa kiuchumi. So shida kubwa ndio hiyo. Shida ya pili ni kwamba kuna mambo mingi sisi hatuyaoni. Ile siku Riggy G ama Gachagua alitolewa katika serikali through impeachment, watu wa Mlima Kenya walikuwa washatoka katika serikali, yeye hakuwatoa, yeye aliwafuata. Walikuwa wameondoka katika nini serikali kwa sababu ya shida zao ambazo waliziona na rais wetu wa sasa. Na vile amehama, amehama na ukweli usemwe, na karibu 80-90% ya adults wa Mount Kenya. Sasa tunapofanya utafiti kwa wapiga kura, watu wa miaka 18 kwenda juu na wamejiandikisha kupiga kura, wanakuambia kwamba pengine kura ikiitishwa leo, kwa kila watu 10 utapata watu 9 wanakataa, hawezi wakampigia nani? Rais Ruto kura. Kwa hivyo inamaanisha kwamba amehama, na ukiangalia ule umri hakuna kitu kama Gen Z. Ukiniuliza nitakwambia Gen Z ni umande, umande wa asubuhi, jua likiwaka imeisha.
Unakauka.
Ndio maana Raila alipoingia katika serikali ya hii broad based, ukiangalia wafuasi wake wa karibu, wengine wanatoka kwa jamii yake, walifanya nini? Walitoka kwa streets wakafuata sauti ya nani? Ya Raila. Kwa hivyo the basic organizing principle ya siasa yetu kwa sasa ni ukabila. Huo ndio ukweli wa maneno, na tutaendelea kupiga hatua pengine miaka 20 ijayo, miaka 30 ndio tutafanya nini? Tutajipata mahali ambapo tunasikiliza kiongozi ambaye anatupatia mikakati yake ya kusuluhisha shida za nini.